Katika hii video tutajifunza kuhusiana na basic CSS syntax, yani ni ile sheria ya uandishi wa CSS, unaona? Yeah. Kwa hiyo tutaanza kwa kuitizama ile sheria yenyewe, yani ile CSS rule, kile tunachokiandika kwa ajili ya kudefine labda styles za element fulani kinaitwa CSS rule. Ile ni sheria yenyewe. Lakini sasa katika hii video tutaangalia sheria kwa ujumla ya namna ya uandishi wa hizo sheria. Yeah. Kwa hiyo hichi tunachokiona hapa kwa mfano H1, si ndio? Kwa mfano H1. Let's say sasa kwa ajili ya hii video ningependa basi tutengeneze page nyingine tuite index.html, index.html, alafu ndani ya index.html hapa tunaweza tukasema tukaweka ile exclamation mark. Baada ya exclamation mark tukiclick itatuletea ile default syntax ya HTML. Takuja kwenye title hapa naweza tukasema CSS intro, alafu hapa kwenye div kwenye body hapa niweke tu h1, alafu hii h1 niseme labda CSS introduction course, si ndio? Yeah. Alafu naweza nika right click sasa hapa nikasema open with live reload server. Niki open with live server hapa itakuwa started na itakuja huku. Yeah. Kwa hiyo ili niweze kutumia style za kwenye CSS huku, tunakumbuka lazima niweze kuilink na nitachukua hii link yenye CSS hapa. Alafu page yetu inaitwa styles.css, kwa nitaweka styles hapa .css na nikisave, ina maana katika huku nikiweka h1 alafu colon, alafu nikiweka hizi blocks, nikisema color, nikisema blue, ina maana hii h1 huku itakuwa ni blue, hii heading yangu huku itakuwa ni blue. Yeah. Sasa unachokiona hapa kinaitwa CSS rule, kwamba hii tulioiweka hapa, tulioidefine hapa, hii ni sheria. Hii ni sheria inayofanya headings za level 1 kuwa na color ya blue. Kuwa na color ya blue. Sasa kama language zingine katika CSS huwa tuna comments pia. Na comment yenyewe tunaeleka kwa forward slash alafu star star forward slash hivyo. Ina maana katikati sasa hizi star ndo tunaweza kuandika comment. Unaona comment. Yeah. Sasa comments mara nyingi kwenye CSS huwa tunazitumia tu labda kama ukitaka ku disable style fulani uone kinachofanyika ni kitu gani. Yeah. Lakini pia kama ukitaka kujiwekea notes kwamba kuandika bwana hapa nilikuwa namaanisha kitu fulani, you are welcome, unaweza kufanya hivyo. Hiyo inamaanisha kwamba nikichukua hii star forward slash nikaikata hapa, nikaiweka chini hapa, nikasave, ina maana ile sheria itaondoka huku. Kwa nini? Sheria iliyopo ndani ya comments haiwi treated kama sheria tena, inakuwa skipped, inakuwa escaped. Unaona? Inabidi sheria iwe haiko ndani ya comments. Yeah. Kwa hiyo pia tunakuwa na comments katika CSS. Unaona? Yeah. Sasa hii sheria hii hapa unachokiona hapa cha kwanza hiki hapa, hiki cha kwanza kinaitwa selector. Unaona? Kinaitwa nini? Kinaitwa selector. Sasa shortcut ya kuandika comment ni control na forward slash. Ukiminya control na forward slash ile comment inajiandika hapo. Cha kwanza kabisa ni selector. Unaona? Ni selector. Sasa selector ziko za aina nyingi, ziko za aina tatu. Basically ziko tatu ila ni zaidi ya hapo kwamba tunatengeneza variation ya hizo hapo baadaye. Kwa cha kwanza hapa ni selector, na hii selector hapa inaweza ikawa ni element, si ndio? Inaweza ikawa ni element, inaweza ikawa ni class, inaweza ikawa ni ID au inaweza ikawa muunganiko wa hivi vitu vyote. Tunaweza tukapata kina child selectors, sijui descendant selectors, viko vitu vingi, lakini cha msingi ni hivi vitu vitatu. Ukivijua hivi you are in a good position. Sawa? Kwa kinachokaa hapa ni selector. Baada ya selector kinachofuata ni block. Unaona? Ni hii block. Sasa hii block inaitwa declaration block kwa kizungu. Sasa inaitwa declaration block. Ngoja tuandike hapa declaration block. Unaona? Hii ndio block ambayo wewe unataka kudeclare ile sheria. Unaona? Kwenye hivi vitu ulivyoviselect hapa. Yeah. Kwa ndani ya declaration block, unaona? Ndani ya declaration block kuna kitu kinaitwa declaration. Declaration. Huu mstari huu ulioko hapa ni declaration. Ijapokuwa kunaweza kukawa na font family alafu labda Verdana, si ndio? Tukisave utaona font imechange hapa, font imechange. Sasa hii hapa ni declaration na hii pia nayo ni declaration. Inabadilisha font inayotumika badala ya kuwa ile default font iwage Verdana. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hii tunaita declaration. Lakini sasa declaration imetengenezwa na vitu vikubwa viwili. Unaona? Declaration imetengenezwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni property. Unaona? Ni ile property ambayo tunataka kuigusa sasa, kuimodify au tuseme sasa kuistyle. Unaona? Hii ni property. Alafu katikati ya property, baada ya property kuna kuwa na full colon. Full colon inatenganisha property na value husika sasa. Kwamba hapa tunataka tubadilishe rangi, kwa hiyo tuseme tunataka rangi iwe nini? Hapa tunataka iwe blue, basi tunaandika blue.
Naona? Yeah, tutajua tutaenda ndani zaidi namna ya uandishi wa hiki kilichoko hapa kwenye kipengele cha colors. Yeah. Na hapa tuna font family. Font family ni aina ya mwandiko sasa. Tunataka mwandiko wetu uwe ni huu wa Verdana. Yeah, kwa tunaandika Verdana hapo. Hizi ni fallbacks tu. Tutaziona pia katika somo la typography huko mbele. Yeah. Kwa hiyo hapa sasa hiki kitu kwa baada ya declaration hapa ndani tuna kitu kinaitwa property. Si ndio? Tuna property halafu colon value. Yeah. Property colon value. Hiyo ndio jinsi ambavyo tunaandika CSS. Na sasa hizi hapa zina sheria zake. Kwa mfano kama hapo ukiandika color ukaandika blue, hutakiwi kuiacha hiyo semicolon, natakiwa uiweke. Umeona kama hapo nimeitoa, imeshaanza kupiga makelele huku hapa, unaona kuna rangi nyekundu. Ina maana hapa kuna changamoto hapa, hata nikisave utaona ile sheria huku haiwi applied. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu nimesahau hapa hivi, nimesahau hapa. Unaona? Yeah. Ala, hata mabano pia na yenyewe unatakiwa ukiyafungua uweze kuyafunga, kwa sababu usipoyafunga yana affect zile sheria zinazofuata chini huku. Zile sheria zinazofuata huku chini. Kwa hiyo unatakiwa mabano ukifungua unayafunga pia vile vile. Yeah. Kwa hiyo kitakachokaa hapa kitakuwa kina change, kitakachokaa hapa kitakuwa kina change, kitakachokaa hapa kitakuwa kina change kulingana na element unao select, kulingana na property unayotaka kuimodify na kulingana na value husika inayopokelewa na hiyo property. Yeah. Sheria iliyopo ndani ya comments haiwi treated kama sheria tena, inakuwa skipped, inakuwa escaped. Unaona, inabidi sheria iwe haiko ndani ya comments. Yeah. Kwa hiyo pia tunakuwa na comments katika CSS. Unaona? Yeah. Sasa hii sheria hii hapa, unachokiona hapa cha kwanza hiki hapa, hiki cha kwanza kinaitwa selector. Unaona? Kinaitwa nini? Kinaitwa selector. Sasa shortcut ya kuandika comment ni control na forward slash. Ukiminya control na forward slash, ile comment inajiandika hapo. Cha kwanza kabisa ni selector. Unaona? Ni selector. Sasa selector ziko za aina nyingi, ziko za aina tatu. Basically ziko tatu, ila ni zaidi ya hapo kwamba tunatengeneza variation ya hizo hapo baadaye. Kwa cha kwanza hapa ni selector, na hii selector hapa inaweza ikawa ni element, si ndio? Inaweza ikawa ni element, inaweza ikawa ni class, inaweza ikawa ni ID, au inaweza ikawa muunganiko wa hivi vitu vyote. Tunaweza tukapata kina child selectors, sijui descendant selectors, viko vitu vingi, lakini cha msingi ni hivi vitu vitatu. Ukivijua hivi, you are in a good position. Sawa? Kwa kinachokaa hapa ni selector. Baada ya selector kinachofuata ni block. Unaona? Ni hii block. Sasa hii block inaitwa declaration block kwa kizungu. Sasa inaitwa declaration block. Ngoja tuandike hapa declaration block. Unaona? Hii ndio block ambayo wewe unataka kudeclare ile sheria. Unaona? Kwenye hivi vitu ulivyoviselect hapa. Yeah. Kwa ndani ya declaration block, unaona? Ndani ya declaration block kuna kitu kinaitwa declaration. Declaration. Huu mstari huu ulioko hapa ni declaration. Ijapokuwa kunaweza kukawa na font family alafu labda Verdana, si ndio? Tukisave utaona font imechange hapa, font imechange. Sasa hii hapa ni declaration na hii pia nayo ni declaration. Inabadilisha font inayotumika badala ya kuwa ile default font iwage Verdana. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hii tunaita declaration. Lakini sasa declaration imetengenezwa na vitu vikubwa viwili. Unaona? Declaration imetengenezwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni property. Unaona? Ni ile property ambayo tunataka kuigusa sasa, kuimodify au tuseme sasa kuistyle. Unaona? Hii ni property. Alafu katikati ya property, baada ya property kuna kuwa na full colon. Full colon inatenganisha property na value husika sasa. Kwamba hapa tunataka tubadilishe rangi, kwa hiyo tuseme tunataka rangi iwe nini? Hapa tunataka iwe blue, basi tunaandika blue. Unaona? Yeah, tutajua tutaenda ndani zaidi namna ya uandishi wa hiki kilichoko hapa kwenye kipengele cha colors. Yeah. Na hapa tuna font family. Font family ni aina ya mwandiko sasa. Tunataka mwandiko wetu uwe ni huu wa Verdana. Yeah, kwa tunaandika Verdana hapo. Hizi ni fallbacks tu. Tutaziona pia katika somo la typography huko mbele. Yeah. Kwa hiyo hapa sasa hiki kitu kwa baada ya declaration hapa ndani tuna kitu kinaitwa property. Si ndio? Tuna property halafu colon value. Yeah. Property colon value. Hiyo ndio jinsi ambavyo tunaandika CSS. Na sasa hizi hapa zina sheria zake. Kwa mfano kama hapo ukiandika color ukaandika blue, hutakiwi kuiacha hiyo semicolon, natakiwa uiweke. Umeona kama hapo nimeitoa, imeshaanza kupiga makelele huku hapa, unaona kuna rangi nyekundu. Ina maana hapa kuna changamoto hapa, hata nikisave utaona ile sheria huku haiwi applied. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu nimesahau hapa hivi, nimesahau hapa.
Unaona, yeah. Ala, hata mabano pia na yenyewe unatakiwa ukiyafungua uweze kuyafunga, kwa sababu usipoyafunga yana affect zile sheria zinazofuata chini huku. Zile sheria zinazofuata huku chini. Kwa hiyo unatakiwa mabano ukifungua unayafunga pia vile vile. Yeah. Kwa hiyo kitakachokaa hapa kitakuwa kina change, kitakachokaa hapa kitakuwa kina change, kitakachokaa hapa kitakuwa kina change kulingana na element unao select, kulingana na property unayotaka kuimodify na kulingana na value husika inayopokelewa na hiyo property.